Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu asiyebadilika, ambaye ameweza kunipa kibali tena niweze kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii. Ameweza kukupa kibali na wewe pia mtoto wa Mungu, ili uweze kuiona siku ya leo na kuifikia saa hiyo uko nayo.
Nitie nguvu Baba,
Tunasema kwamba Yesu nitie nguvu nimalize mwendo wangu salama. Sijui unasemaje, lakini ninaposikia wimbo huu mimi na utafakari, kwa sababu ninajua niko safarini, niko safarini, bado sijafika, ila ninakaza mwendo. Na wewe kaka na dada, bado hujafika, unakaza mwendo. Maana tukitafakari katika usiku wa leo, kuna wengi wamelala lakini hawakuweza kuamuka, walibadilisha majina huko huko. Kuna wengine walikuwa kazini hawakurudia nyumbani, walibadilisha majina yao huko huko, wakaitwa marehemu. Kuna ambao walipelekwa hospitalini jana lakini hawakurudia, walipoteza maisha huko huko. Lakini umerudia. Sio kwamba ulikuwa unawazidi hao, sio kwamba ulikuwa mkamilifu kuwazidi, ila ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini mimi na wewe tungali tunapumua tusimwambie Mungu asante? Basi ninakualika mtoto wa Mungu, kwa moyo mnyenyekevu twende mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante, tumwambie asante.
Njia yao iwe giza na utelezi. E Baba, mimi yakinijia, maisha yangu yapite ubavuni mwako.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana na kusema asante, maana tumeelewa kwamba we ni mwaminifu. We umefanya tuione siku ya leo na tukue hivi tulivyo. Hatuna ujanja tungeweza utumia ili tuweze kufika wakati huu saa hii tungali tunapumua, wala si fedha tungetumia, wala siyo akili, wala siyo cheo, ila ni kwa neema, ni kwa rehema na fadhili zako zinazodumu. Uongezeke Jehova, nasi tupungue, uinuliwe nasi tushuke, maana we unatosha. Asante Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa neema na kibali hiki. Basi endelea kutuongoza katika safari hii au katika wakati tunaobakiza kuishi hapa ugeneni. Tufundishe njia zako, tuelekeze, tufundishe na ukatuelekeze, tufundishe kutenda matakwa yako, kuwajibika kama unavyotaka tuwajibike. Na ndio maana muda na saa hii, maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, kwa kuwa unaifahamu, unaifahamu, unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Unafahamu mawazo yetu, unafahamu kulala kwetu na kusimama kwetu, na ndio maana tuko mbele zako, hatuwezi kujificha. Tunaomba maana ambapo tukuwajibika kama ungetaka, au maana ambapo tumetazama maovu, au maana ambapo tumefikiria maovu, maana ambapo tukutenda yale ungependa tutende, tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Tunasema tufinyange, tuoshe. Tunakisogelea kijito cha utakaso, ni damu ya kampuni ya thamani na utiririka katika ruafuni mwako. Tunakuja chini la bomba ambayo ni bomba ya damu yako Bwana Yesu. Tuoshe, tufue, tutakase, ifue mioyo yetu ili tuweze kupata kibali cha usogelea utukufu wako, ili tuweze kuja mbele zako kwa tunastahili. Maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele, lakini kwa damu yako Bwana Yesu tunafanya kuwa viumbe vipya. Tunasema tufinyange, Enda kufinyanga mmoja baada ya mwingine, enda kumuosha mmoja baada ya mwingine. Muoshe mahali popote alipo, ili aweze kupata kibali mbele ya utukufu wako. Asante Bwana Yesu. Basi kwa sababu ya rehema yako tunahitaji Roho wako, Roho Mtakatifu. Naomba mujaze msikilizaji wangu Roho wako, e Bwana Yesu. Fungua macho ya roho ili ujumbe wale uende kumsaidia kwenda kufanya maandalizi katika safari hii, katika hapa ugeneni, ili aweze kumaliza mwendo salama. Naomba Roho Mtakatifu amwelekeze, amfundishe, amupe kuelewa ujumbe wa leo. Karibuni Roho Mtakatifu, nami unijaze, unireweshe utakavyo. Karibuni Roho Mtakatifu, unijaze maarifa na hekima. Baba, niko mbele zako, sio kwa ajili mimi nijihubiri, sio kwa ajili mimi nionekane, na sio kwa ajili ya mazoezi, ila ni kwa ajili nihubiri injili yako, neno lako, ni kwa ajili tena kuitimiza huduma ulioweka ndani yangu, ili wewe uongezeke nami nipungue. Basi niongoze, nitumie kama chombo. Karibuni Bwana Yesu, tafadhali ndani yangu, weza ujificha ndani yangu, unitumie kama chombo. Zungumuza na mtoto wako wa kiume na kike kama ulivyokusudia kuzungumza naye katika siku ya leo. Tanda neema juu yangu, achia malaika wako wazunguke mahali hapa na mahali ambapo msikilizaji wangu alipo. Na ndio maana kwa kuwa Yesu uko mahali hapa, basi ninafunga milango yote ya mwovu shetani. Ibilisi akasikia muda na saa na utawala wake wote. Hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa sababu kuanzia muda huu, saa hii na dakika hii na sekunda hii, mbinu zote ngeweza kutumia zimefuribasika, ribasika, ribasika, zimefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu akuko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili uweze kuinuliwa nasi tuweze kushuka, kwa ajili uweze kuongezeka nasi tuende kupungua. Asante Bwana Yesu, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Naamini kwamba wiki juzi ambapo nilikuwa naongelea juu kusema kwamba ikiwa mtu asipokuwa na roho wa Mungu ambao huo sio wa Kristo. Nikasema maandiko katika Injili takatifu ya Yohane sura ya 4 mstari wa 23 hadi wa 24 kwamba Mungu anatafuta wanaoomba katika roho na ukweli, maana wakati unakuja wanaomwabudu Mungu watamwabudu katika roho na ukweli. Mstari wa 24, maana hao ndio Mungu anaowatafuta. Mstari wa 24 na unasema kwamba Mungu ni roho na wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na ukweli. Mungu ni mtakatifu na anatuitia nasi tukuwe watakatifu, kwa kuwa yeye ni mtakatifu, na akiwa ni mtakatifu ataishi na walio watakatifu, ndio wataweza kupata kibali cha kuingia katika utukufu wake, utakatifu wake wa mbinguni. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini bado hujachelewa. Maana yake kwa sababu Yesu angana ameketi katika kiti cha rehema, ila haujui saha wala haujui muda wakati mwenye nyumba atakapokuja, atakaporudi. Maana yake saha yangu ya mwisho, muda wangu wa mwisho siweze nikajua, ila ni Mungu peke yake anaojua. Na ndio maana kila mara anatukumbusha, na leo tena anakuja kutukumbusha kwamba tuwe macho, tuwe macho. Inawezekana umejisahau tena katika dunia hii. Inawezekana Ibilisi amekufunga macho, unaenda kuona kwamba unaishi, mambo yanasonga mbele, unaenda kupangilia mipango, lakini umeondoa uwasiliano na Mwenyezi Mungu. Leo ninakurudia tena kukwambia kwamba uamuke, uanze upya, ujirudilie, uangalie mahali ambapo ulikuwa umejisahau. Maana maandiko yanasema kwamba hatujui saha wala wala siku mwenye nyumba atakaporudi. Karibuni basi katika neno la Mungu inayotoka katika Injili takatifu ya Marko sura ya 13, ninasoma mstari wa 34 hadi wa 37, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema hakuna ajuaye siku wala saha. Mstari wa 34, itakuwa kama mtu anayeondoka nyumbani kwenda safari, akiwaachia watumishi wake madaraka, kila mmoja na kazi yake, akamwambia na mlinzi wa mlango awe macho. Kesheni basi, kwa maana hamjui mwenye nyumba atarudi lini. Huenda ikawa jioni, usiku wa manane, alfajiri au asubuhi. Kesheni ili akija ghafula asije akawakuta mumelala. Ninayowaambieni nyinyi nawaambieni wote, kesheni. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la leo inarudia kutuitia tena kukesha, kuwa macho. Inawezekana katika maisha yetu tunafika wakati tunajisahabu, tunaona kama mambo yote ni kawaida, tunaona kama mambo yote ni shwari. Lakini wakati tunapoona mambo yote naenda sawasawa ni shwari, na ndipo anakuja ghafla dhuruba katikati ya maisha yetu, na ndipo anakuja zoruba. Na ndio maana leo ujumbe huu unakuja kunikumbusha, unakuja kukumbusha wewe ambao umekuwa umejisahau katika dunia hii na kulala katika dunia hii. Inawezekana umelala kwa kupenda dunia hii, umejisahau, umemwibia muda Mwenyezi Mungu. Na hata mtumishi wa Mungu Niyongombea Aniseti ndiye alikuwa anasema kwamba katika ukua au kuendelea kumtafuta uso wa Mwenyezi Mungu ni lazima tupende kusoma neno la Mungu na kutafakari ujumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu neno ni Mungu mwenyewe. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wa Mungu, ujumbe unatuelekeza kwamba ni kama mtumishi atakapowaweka wafanyakazi wake, akawaweka katika madaraka, akawaachia madaraka, akawaachia kazi. Na katika maisha yetu au kitamaduni kwetu, wengi wanapowaachia madaraka wanafikiri kwamba watumishi wakiondoka tayari tunafanya kama tunavyotaka. Unasababu kama bosi wako ambaye amekuachia madaraka anarudi wakati ambao haujui, na kikutu umeharibu, anakufukuza kazini, anakufukuza katika ofisi, anakuondoa katika madaraka ambaye amekupa, kwa sababu anakuwa amekuteura au amekuwa amekuchagua, akikuwa na kutumaini kama utakuwa shujaa, utafanya kwa uaminifu, kwa utulivu. La katika siku hizi wanasema tu, nikipata nikiwekwa tayari nitakuwa nimefika, nitajua cha kufanya. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo hivyo maandiko yanatuelekeza ili tuweze kuwa macho katika kiroho. Mara nyingi tunajisahau kama hauko mgonjwa au familia, ukiona kwamba ni shwara, kuna tatizo, hakuna changamoto, unajisahau kuomba, unajisahau kwamba mwenye nyumba anaweza kurudi wakati ambao hatujui. Tunapewa taarifa usiku na mchana. Kuna ambao wanalala lakini wanaenda kuangalia, wakifikiri wangali wanalala, kumbe tayari wameshabadilisha majina na kuitwa marehemu katika usingizi. Katika usingizi. Inawezekana wengi tunapewa taarifa wanaenda kazini, lakini njiani wanapatwa na ajali, wanapotezea maisha huko huko. Na ndio Mungu anatuamsha, Mungu anarudia kutuamsha tena ili kutukumbusha tusijisahau kama hapa duniani sisi ni wageni.
Tuko safarini, bado hatujafika, hatujui siku wala saa mwenye nyumba anaweza kurudi. Maana yake aliyetuweka, aliyetupa uzima huu anaweza kuchukua pumuzi aliyoweka pumuzi ndani yetu. Haujui, maana sijui na wewe haujui ni siku gani, ni saa gani anaweza kurudi kuichukua pumuzi ambaye ameweka ndani yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio mtoto wa Mungu tuweze kujirekebisha, tusidanganywe na dunia hii, maana hayo yote tunayoyaona yanayopendeza, tunayovutiwa na macho, tunayoyakimbilia, akanaishi, akanaporomoka. Je, maandiko yanasema tukipenda ulimwengu na vilimo vyote, lakini nikipenda ulimwengu na vilimo vyote, lakini nikipoteza uzima wa milele, kuna faida gani? Kuna faida gani? Maana mwenye nyumba atakaponirudilia, akija uchukua pumzi aliyoweka ndani yangu, atanichukua, nitaenda na mikono tupu. Maana yake sitapeleka jambo lolote, sitapeleka hata shilingi moja, sitapeleka, sitachukua hata nguo zingine nipeleke. Hamuna, hamuna. Ni kwa nini tunadanganyika? Ni kwa nini Ibilisi anatufanya kama wapumbavu, anatufanya kama vipofu, ili tusiweze kuona kwamba tuko wageni, tuko safarini, sisi ni wakimbizi hapa duniani, hatuna makao ya kudumu. Usidanganyike na biashara uko navyo, usidanganyike na cheo uko nacho, usidanganywe na madaraka uko nayo, lakini uangalie kwamba umesimama imara katika Bwana. Angalia kama umeungana na Kristu ambaye amekufia msalabani, ambaye amekupigiliwa msalabani, ambaye amenipigiliwa msalabani, ambaye amechukua laana zangu, ambaye amechukua uovu wangu, ambaye amechukua uovu wako, akakubali upigiliwa msalabani, ili mimi na wewe tupone, ili mimi na wewe tuione njia elekeo mbinguni. Ameifungua kwa kukubali mauti, akukubali mauti msalabani, akatufungulia njia ya kuelekea mbinguni. Alipofufuka alisema kwamba nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, mwende mkaihubiri Injili, mkafanye watu wote, mkaihubiri habari njema, mwafanye watu wote kuwa wafuasi wangu, wakufunzi wangu, wakufunzi. Maana mkufunza anajifunza usiku na mchana, anaendelea kujifunza. Sijui kama na wewe uko unajifunza juu ya huyu Yesu. Sijui kama usiku na mchana unaenda kujifunza. Sijui kama usiku na mchana unaenda kujifunza juu yake, juu ya matendo yake. Ndugu zangu, tukiambiwa kwamba kesheni, kesheni, ili akija ghafula asije akawakuta mumelala, asije akitukuta tunalala. Inawezekana anaweza ukuta ungali katika usharati, anaweza ukuta ungali katika uzinzi, anaweza ukuta ungali unakula rushwa, ungali na majivuno anayosababishwa na fedha, anayosababishwa na utajiri, ungali na jaruzi, kiburi, hasira, wivu, ungali mshirikina, ungali mganga wa chenyeji, ungali mwizi, muongo, murevi, mvuta banki. Ndugu zangu, tunaitwa tuangalie, maana yake tujirekebeshe, maana ujumbe unakuja utuamsha tena. Tumejisahabu, tumelala katika dunia hii, tumekumbwa na dunia, tumependa dunia ambaye kinaharibika, ambaye iko safarini. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Maana kesheni basi, kwa maana hamujui mwenye nyumba atarudi lini. Huenda ikawa jioni, usiku wa manane, alfajiri au asubuhi. Kesheni, ila kija ghafula asikute mumelala usingizi. Usingizi, maana usingizi wa uovu, usingizi.
Leo tukajirekebeshe, tuangalie tumefika wapi. Muungano pamoja na Kristo, tunawajali ndugu zetu, tunawajali wengine ambao wanahitaji msaada kwetu, ambao wanahitaji msaada, tunawanyoshea mkono. Mahali ulipo, utajiri uko nao, umezaliwa na utajiri huo. Wewe kaka na dada, elimu uko nayo, umezaliwa na elimu hiyo. Cheo ambacho umepewa, madaraka ambayo umepewa, umezaliwa nayo, lakini kumshukuru Mwenyezi Mungu unashindwa, unashindwa, unaanza kuwanyanyasa wengine. Ubaguzi unatoka wapi? Angalia mwenye nyumba asiukute ungali unabagua wengine, unabagua kabila, unajipendelea, unapendelea kabila. Angalia mtoto wa Mungu. Lakini kwa kuwa Bwana anataka tupendane, sisi wote tunatoka kwa Mungu. Tuna baba mmoja, tuna baba mmoja ambaye ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ni wazao wa Abrahamu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tukatafakari ujumbe huu uweze kutusaidia. Inawezekana tulikuwa tumejisahau, tukamrudilie Mwenyezi Mungu. Ondoa kiburi, ondoa majivuno, ubaguzi wa kabila, achilia. Maana tumurudilie Mwenyezi Mungu, turudilie kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu, tukubali rehema ya Bwana itushukie. Tukubali rehema ya Bwana tujie, tungale tunaishi kabla tujabadilisha majina, kabla sikijafika. Maana yake tumeelewa, hatujui mwenye nyumba, sijui atakuja kunichukua lini, atakuja kuondoa pumuzi aliyoweka ndani yangu. Haujui atakuja kuchukua pumuzi aliyoweka ndani yako. Maana tungejua ni kama mwizi, mutangejua mwizi na mwingilia. Najua huwezi kukaa katika nyumba hiyo, au unaweza kujipanga sawasawa, ila kija umshambulie, lakini haujui anakuja ghafla usiku wa manane, wakati ambao uko katika usingizi, ambapo haujua usikie, na ndipo anasema amuka. Na siku yetu na mwenye nyumba atakuja hivyo kuchukua pumzi zake aliyoweka ndani ya binadamu. Kwa nini nisijirekebishe? Kwa nini nisikubali kutengeneza maisha yangu? Kwa nini nisikubali kuangalia niko nafanya nini? Nionee huruma wengine. Kile ambacho umepewa, saidia mayatima, saidia wajane, maskini, unga mkono injili ambaye ingali safarini, unga mkono kanisa, waunge mkono watumishi wa Mungu, ili habari njema iende kusonga mbele, ili watu wakombolewe, watu wakubali kuendelea kuishi wokovu, waelekezwe jinsi ya kwenda kuishi wokovu tuliopewa na Kristo, ambaye aliyotupa wokovu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini tuelewe jinsi tunavyoweza kuishi katika wokovu huu katika safari yetu. Maana yake bado hatujafika, lakini tunakaza mwendo. Kristo alitufungulia njia ya kuelekea mbinguni, maana kwa kuweza kufufuka, alifufuka akaionyesha njia. Alikubali kuipigiliwa msalabani, alikubali kuifia, lakini siku ya tatu ilipotimia ilijulikana kama ni Bwana mabwana, na njia yetu ikafunguliwa. Maana njia ya kuelekea mbinguni imefunguliwa kwa kila binadamu, lakini wewe mwenyewe ndiwe utajifungia njia hiyo. Utafunga njia kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya dhambi, au kwa kukataa kusikiliza ujumbe. Kuna wakati kuna wengine wanasema ambao anatusumbua. Inawezekana mtoto wa Mungu, hii siku isikukuta ungali kahaba, ungali unajiuza, ungali unajiuza, isikukute huku naiba, isikukute katika uzinzi, katika usharati, usikukute katika urevi, huku narewa, huku haujui unajikojorea. Siku hii isikukute katika hali hiyo. Omba Mwenyezi Mungu, maana ninaitwa kuomba. Mwisho ni muhimu kuliko mwisho. Mwisho ni zaidi ya mwanzo. Ni heri niko naomba juu ya mwisho wangu, huku naomba juu ya mwisho wako. Ubarize namna gani? Unataka siku mwenye nyumba ukute ukoje? Umelala hivyo, umelala kwenye nyumba za watu, umelala huku navuta bangi, huku naiba, huku nabagua, huku nafanya kikao cha kuwaua wengine, cha kuangamiza wengine.
Huku unafanya ushirikina, ungali katika unawadanganya kama mizizi inaweza kuwasaidia wengine. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba ujumbe ukusaidie uweze kurekebisha maisha yako kaka, uweze kurekebisha maisha yako kijana, wewe mama, uweze kufungua macho tena, uangalie kama tungali tunaishi ulimwenguni, uangalie kabla muda wangu jamalizika, kabla muda wako jamalizika, haujui umebakiza muda gani. Maana siweza nikajua ninabakiza muda gani hapa ulimwenguni, kwa sababu kila siku katika siku niliyopewa na Bwana inaondolewa. Maana yake masaa 24 anaenda naondolewa kwa siku, na wewe kwako naenda naondolewa. Angalia kama umeungana na Bwana, umeungana na Kristu. Angalia kazi kunazifanya, matendo kunayafanya, ni matendo ambaye ataweza kukupa kibali mbele za Mwenyezi Mungu, ni matendo ambayo utaweza kusema mbele za Mungu, tazama nimefanya hivi. Ni matendo ambaye atakufungulia mlango wa mbinguni. Mtoto wa Mungu, angalia na uikuta bado, basi bado ukajirekebeshe muda kabla muda wako hujamalizika. Maana yake uweze kujua nitajirekebesha mwaka kesho, nitajirekebesha mwezi ujayo au wiki ijayo. Leo unaposikia ujumbe huu, chukua mwamuzo, amuru kubadilika, amuru kutafuta uso wa Bwana kabla siku yake haijafika. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana mimi ni mpaza sauti, lakini ujumbe huu unausikia. Ambia rafiki yako, ndugu yako, bwana wako, mwambie, ambia wengine, maana maandiko yanasema, ninayowaambieni nyinyi nawaambieni wote, kesheni. Ambia wengine kesheni. Ndugu zangu wa kaka na wadada, tunaitwa ukesha. Waambie watoto wako kesheni. Ndugu zangu, achana ulevi, acha uzinzi, maana Bwana sija kiwakuta huko. Maana huwezi ukajua, Ibilisi ni mpumbafu, maana anatufanya kwa vipofu. Tunaenda kufurahia maisha, tunaangalia tunapendeza, tunaangalia nyiri tunayoivaa, tunafikiri kwamba tunaishi, tunadanganyika. Inawezekana unapanda gari nzuri, unaondoka, lakini haurudie tena nyumbani, haurudie tena nyumbani. Ibilisi anatufanya kuwa wapumbavu, anafunga macho yetu tukuwe vipofu, maana yake tusione. Lakini leo naomba ufunguliwe, ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uelewe kama uko safarini, uelewe kwamba tumekuja mikono tupu na tutarudia mikono tupu. Utaweza kusaidia, utaweza kutenda kazi ya Bwana, utaweza kuiunga mkono kanisa ingali safarini, utaweza kuunga mkono watumishi wa Mungu wakaipeleke Injili. Hakika matendo yako mema uko nayafanya sio ya bure, na hata sahaulika mbele za Mwenyezi Mungu. Haleluya. Haya machache akakae ndani ya mioyo yetu, akatuwezeshe tena kujirekebisha na kujirudilia. Tutafute uso wa Mungu tungali tunapumua, tungali hai, tungali na uwezo wa kujitetea na kuomba rehema. Asante. Basi na muda na saa hii tunaenda kumwambia Mungu, niguse tena, na ukinigusa nitakuwa salama. Mwambie niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Niguse, niguse tena. Mwambie niguse tena, niguse tena, na ukinigusa leo nitakuwa salama. Mwambie Mungu usijifiche. Mwambie nimejisahau. Basi unaweza unataka kuamuru kuanza upya na kuongoza kwanza katika sala hii fupi. Nasema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, nimejisahau kabisa. Naomba unirehemu, nisamehe dhambi zangu zote ninazozifahamu na zile ambazo sizifahamu. Ukalifute jina langu katika kitabu cha mauti, cha hukumu, na uliandika katika kitabu cha uhai, katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimekubali maisha yote niliyobakiza kuishi hapa ugeneni, kutenda mema, kukusikiliza na kukutii.
Nimekubali Bwana Yesu ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Amina. Basi mwambie, ukinigusa leo nitakuwa salama. Ninaenda kuombea wagonjwa. Naomba ukiwa ni mgonjwa, shika mahali pe unapoumia. Haijalishi una maumivu namna gani. Ikiwa ni kidonda, inua mkono juu ya kidonda chako. Tunaomba kwa ajili ya ukausha mahali ambapo imeshindikana, lakini damu ya Yesu tunaamini na uwezo ya ukausha. Walio na magonjwa, vidonda vya kansa, vidonda, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya mapepo, magonjwa ya vifafa, magonjwa ya figo, magonjwa ya mishipa, maana magonjwa ya paralizi, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, stoma, magonjwa ya homa. Basi weka mkono mahali pale, muwekee mtoto wako, muwekee ambaye unamuunguza hapo hospitalini, muwekee kwa imani mkono wa kulia. Ninajua Yesu akimgusa anakuwa salama leo. Yesu akimgusa, maana sio mimi namgusa, lakini Yesu akimgusa hakika atakuwa salama leo. Haleluya. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Nasema asante kwa ajili ya ujumbe wa leo. Unaenda kuponya watoto wako wa kiume na kike kutoka mataifa kadhalika. Asante kwa kutukumbusha tena mara ambapo tulikuwa tumejisahau. Turudie tena, turudie kusimama imara na kujua tungali safarini. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewagusa. Asante kwa wale ujumbe umewagusa. Na leo basi ninawaleta watoto wako wa kiume na kike ambao ni wagonjwa, walio na magonjwa sugu, walio hospitalini, ambao wako katika koma, ambao wamemaliza muda kadhalika katika koma, ambao hawajitikise katika muda na saa hii, ambao wanasikia vitu vinatembea ndani ya miili yao, ambao muda na saa hii wamekula sumu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naenda kuponda na kuteketeza. Ninaenda kuomba Bwana Yesu katembee muda na saa hii, na ukimgusa mama huyo, baba huyo, kijana huyo, mtoto huyo, atakuwa salama Bwana Yesu. Nami naangamiza yale yote ambaye haujayapanda ndani ya mama huyo, ndani ya rabakata ribasaka ribobobobokota ribakata ribokota ribakandorobokota, katika jina la Yesu naponda na kufuta, ninafuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti yale ambaye amekuwa ndani ya mwili wako, ambaye amepandwa ndani ya mwili wako, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kifafa, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari. Naamini kama Yesu aligusa katika leo, unakuwa salama. Umelala muda mrefu hapo hospitalini, hapo nyumbani, hautikisike. Wengi wamekumbwa na homa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naachilia uzima, hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ambaye inaponya, ambaye ina uzima, ikanene uzima, ikanene uzima. Rabasaka ribobobobobobosika ribosaka tarabasaka ribokonda rabasaka rikatorobosaka, ikanene uzima. Ninaponda kwa jina la Yesu magonjwa yanayosababishwa na ushirikina, magonjwa ambayo yamesababishwa na ushirikina, nafuta kwa jina la Yesu. Natuma moto, moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze na kuharibu, ukakaushe vidonda hivyo vya baba, kidonda hicho cha mama, kidonda cha mtoto huyo, vitu ambavyo inatembea ndani ya mwili wa mama huyo, ndani ya mwili wa dada huyo, nafuta kwa jina la Yesu. Ninaachilia hiyo damu ya Yesu, inateketeza, ikaunguza na kuponda roposakatarabasaka ropotasakarabasaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia moto juu ya mama huyo, juu ya dada huyo, baba huyo ambaye amesumbuliwa, ambaye vitu inatembea kama nyoka. Naponda kwa jina la Yesu, naponda kwa jina la Yesu, maana maandiko yanasema ni lazima uchawi ufe, ni lazima uchawi ufe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naponda na kuteketeza viliyofungwa, maana ambapo alikuwa amechimbwa kaburi, natamka uzima, natamka uzima Yesu, kwa jina la Yesu, ambaye aliyo na uzima, aliyo na uzima, kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu, enda kuwagusa Bwana wanaosumbuliwa na estoma, wanaosumbuliwa na mishipa, magonjwa ya figo, magonjwa ya paralizi, magonjwa ambayo yamewatesa muda mrefu, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, hiyo damu ikanene mema kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Ribosaka tarabasaka, ribosaka tarabasika, ribashanda rabasaka rikorobosika, ribakanda rabasaka rikotorobosika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, haleluya. Basi tunaenda kuombea tena ambao muda na saa hii ni wajazito. Bwana Yesu, naomba kuwagusa wajazito ambao ni wajazito na wakaribu kujifungua, ambao wanaelekea hospitalini. Rekebesha viumbe vilimo ndani ya tumbo zao, rekebesha Bwana Yesu, maana ambapo aliwaambia hawako vizuri, rekebesha Bwana Yesu. Wewe ni mfinyanzi, finyanga viumbe hivyo katika mahali muda na saa hii, mahali ndani ya tumbo ya wazazi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, natamka ujifungua salama, wawezeshe Bwana ujifungua salama. Natamka uzima juu ya viumbe vilimo ndani yao na juu yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Naombea Bwana unaoita tasa ambao tumbo zao hazijafunguliwa, haijalishi amemaliza miaka zalika, kwako hakuna kuchelewa, hakuna kuwahi. Naomba tumbo hiyo ya tasa ambaye ameweka matumaini kwako, ambaye ameishika muda na saa hii, na naamini kama wewe Bwana Yesu unafungua ya kufungua, nami ninaomba kwa jina lako hiyo tumbo na iamuru kwa jina la Basaka korobosika rabasaka korobosika rabasaka, ikafunguke kwa jina la Yesu, ikafunguke kwa jina la Yesu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Waponyo wanahitaji uponywa moyo, wanahitaji uponywa roho. Asante Bwana Yesu, wajalie amani, wanahitaji amani. Utukufu na heshima vikurudilie, maana wewe ni Bwana mabwana. Baba, tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalome, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi niende nikutakie mchana mwema, asubuhi njema, jioni njema, usiku mwema kulingana mahali ulipo. Lakini mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi. Endelea kuombea juu ya mwisho wako, maana niende kuombea juu ya mwisho wangu niweze kumaliza vema, uweze kumaliza vema. Au kuti ungali unamwamini Kristo, ungali unatenda matendo ya mema, matendo ya huruma kama ulivyoanza, mtoto wa Mungu. Usichoke, maana utakapochoka na ndipo nakuja, na ndipo nakuja mwenye nyumba. Na ndio maana ninasema kwamba tuende kuombeana. Endelea na kuambia wengine, ambia ndugu na marafiki habari ya Yesu. Usiogope kumshuhudia Yesu. Usiogope kutangaza kama Yesu anaishi. Anaweza kumsaidia dada huyo, kaka huyo, mama huyo ambaye anateseka. Ameteseka muda mrefu. Ameenda kwa waganga, ameenda kwa madaktari wameshindwa, wameenda kwa waganga wa kienyeji wameshindwa, lakini kuna Yesu wa Nazareti, Yesu wa huruma, Yesu ambaye anaweza kumfuta machozi na historia yake ikabadilika. Mtoto wa Mungu, enda kumshuhudia Kristo, enda kutangaza bila kuwa na hofu kama Yesu anaishi. Basi uwe na wakati mwema, uwe na wakati mwema. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda, mtoto wa Mungu. Kwa heri. Na tena ninararikia wengine ambao wanahitaji kuungana nasi, maana kuanzia kesho tunaingia katika mfungo wa maombi, hasa kuombea mahitaji maalumu, mahitaji maalumu. Tutaanza mfungo siku ya kesho hadi siku ya Jumamosi. Tunaombea mahitaji maalumu na kumulilia Mwenyezi Mungu, na imegawanyika jinsi tutakavyoendelea kuombea. Waombezi wahudumu wako tayari kuendelea kuombea mahitaji, maana katika siku hizo, katika mfungo huo, na tunaamini Mungu ataenda kutenda. Tunaamini kuta zitaenda kuanguka. Tunaamini shetani ataenda kuona aibu, kwa kuwa Bwana Yesu Ana funguo ya kuweza kufungua vilivyofungwa. Mtoto wa Mungu, basi kama uko tayari kuweza kuomba pamoja nasi, unaweza kuungana nasi basi katika mfungo huo. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Amina.